Dozen Selection.
Tunaenda zetu Morogoro, tunakutana na BELLE9 ambaye ameachia back to back hapa kati ngoma. Kaachia jiwe lingine kama unakumbuka vizuri linaitwa Mandonga. Basi Mandonga naye apate fungu lake. BELLE9 si huyo hapa. Belle, hebu tupe maelekezo na kwendaje?
Of course, impact ni kubwa, impact ni kubwa sana, watu wanaiongelea very positive, watu wamesema kitu poa sana, lakini pia kuna watu wengine wanaulizia ni kwamba nilimshirikisha mshikaji, unajua vile au kuna kitu chochote nimepata kwa kufanya hivi, unajua hiyo ndio imekuwa question, watu wengi wanauliza sana kwamba kama kuna chochote nimepata. Kwa hiyo hivyo imetengeneza story nyingi.
Yeah.
Hata hivyo wengine wanasema pia nimeenda na upepo na nini, kwa hiyo huwezi kukataza watu kuongea. So impact zote nazipokea positive, kwa sababu as long as wanaiongelea ngoma basi ni unyama. Unajua muziki wa mtandaoni, kwa mfano wimbo mmoja kama huo, unajua wewe unaweza ukawa una stream umeweka let's say labda bando lako la 2,000 stream wimbo wa Mandonga, si ndio? Unadhani unajua huu wimbo ningekuwa labda nauza physical, maybe ningesema kama nataka nifanye hicho kitu kingewezekanika, lakini wimbo mmoja hata album inaweza sikutengenezea streaming za hivyo. Kikubwa ni kabla hujatoa unatengeneza, unafanya maandalizi gani, unaipromote kiasi gani. Tumeona hiyo hata kwenye Gadi, tumeona bana, tumeona project nyingi ambazo zinapiga numbers, sio project ambazo zinatoka kama ambavyo mimi nimetoa. Kwa hiyo streaming zinavyolipa zinalipa kulingana na attention ya watu, lakini pia mimi siwezi kujiweka kwenye level ya artist ambaye nasema kwamba eti natoa wimbo mmoja, huo wimbo kinachopatikana kwenye huo wimbo naweza nikampa, sasa nampa shilingi ngapi?